Bismillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikah wa harrama az-zina. Thumma salatu wassalam ala mab'uth lil alamin Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama huwa ala alihi wa sahbihi al-kiram wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumi ddini, amma ba'd. Ashukuriwe Allah jalla jalaluhu. Kisha sala na salam zimeondoa mwisho wa mitume mwalimu wetu mbora wetu Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina watu nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu watakubali kufuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Ashukuriwe vile vile Allah jalla jalaluhu ambaye alihalalisha ndoa na akaharamisha zinaa jalla jalaluhu. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu ni Waislamu, Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliowaga wake wengi kwa mujibu wa dini yetu, aliowaga wake wengi takriban 11 na katika riwaya wa 13. Naam, katika miongoni mwa wake zake alikuwepo Aisha radhiallahu anha. Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku katika masiku akawachukua masahaba zake akamtaarifu mke wake ya kwamba leo nitakuja na wandugu zangu ambao ni masahaba, tutatumia chakula cha jioni hapa hapa ndani. Alipowafikisha ndani wale masahaba, Mtume sallama, miongoni mwa wake zake kuna wake ambao walikuwa wanasogeleana, nyumba zao zilikuwa karibu karibu sana. Kwa hiyo mke wake mmoja akawa alipika chakula, chakula kikakuwa kizuri sana mpaka Aisha radhiallahu anha ambaye aliyekuwa karibu yake na kile chakula akawa amepatwa na wivu radhiallahu anha, kuona kile chakula gisi kinapitishwa mbele yake, wivu ukamzidi mpaka akamwaga kile chakula. Wivu umemzidi mpaka akamwaga kile chakula mbele ya mume wake na warafiki wa mume wake. Ya Rabbi, chakula kikamwagwa cha Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu waangalie sawasawa na hali zetu, laiti kwamba ingekuwa ni sisi, ingelikuwa ni sisi wanatuletea chakula mbele ya warafiki zetu, mke alafu yeye anakimwaga, paketokea nini hapo ndugu zangu? Basi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipoona kile chakula kilimwaga, akawaambia masahaba zake, mama yenu alipatwa na wivu, ni wivu ndio unamsumbua. Ndugu zangu Waislamu, wivu ni katika mapenzi, wivu ndio mapenzi yote. Wivu havikuwagi ngweti, wivu unatakiwa kwenye mapenzi, lakini usizidi sana, havikuwagi sawa sawa na nguvu ya wivu ndio nguvu ya mapenzi. Ndugu zangu Waislamu, watu waoneane wivu. Wivu ndio dalili ya kubwa kwamba unampenda mke wako. Wivu ndio kitu kikubwa, ndugu zangu Waislamu, watu waoneane wivu. Ali radhiallahu anhu alikuwa anaonea wivu mswaki ambao mke wake anaswaki. Mswaki mtu anaonea wivu. Masahaba hao, ndugu zangu, watu waoneane wivu kwenye ndoa. Utampenda mke wako, utamgharamia maadama utaona kama mimi sitaki hivi, utafanya juhudi zote ili abaki kuwa wako, ndugu zangu. Na Allah jalla jalaluhu ndiye mjuzi zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.